Tafakari inaleta vitu vitatu vikubwa. Namba moja, tafakari inaalika roho. Namba mbili, tafakari inaleta akili. Namba tatu, tafakari inaleta hekima. Namba nne, tafakari inaleta unyenyekevu. Ukiona mtu ana kiburi cha kupitiliza, utagundua kabisa si mtu anakaa chini na kutafakari mambo. Haleluya. Na kupitia kwenye tafakari, ili ukienda kukaa nyumbani uwe unaweza kutafakari ndani ya mwezi, nimeongeza nini rohoni, nimeongeza nini kwenye familia yangu, nimeongeza nini kwenye uchumi wangu, mpango wangu kwenye mwezi huu ni nini? Biblia inasema katika Mwanzo 24:63, hebu tusome hapo Mwanzo. Biblia inamzungumzia Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahim. 24:63 Mwanzo. My God.
Amen. Biblia inasema Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati ya jioni.
Yes. Isaka akatoka kutafakari. Kufanyaje? Saa ngapi?
Kutafakari kondeni wakati wa jioni.
Wakati wa jioni. Muda wa kutafakari ni asubuhi au jioni au usiku ukiwa umemaliza mambo yako. Isaka alitafakari. Na katika tafakari ghafla akaona nini?
Akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja.
Akaona ngamia wanakuja. Hapo ni mke wake ameletwa. Zaburi 1:2.
Biblia inasema bali sheria ya Bwana ndio impendezavyo,
Biblia inasemaje? Bali sheria ya Bwana ndiye impendezayo.
na sheria yake utafakari mchana na usiku,
Anasema na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito,
Anasema nao utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwenye majira yake.
uzao matunda yake kwa majira,
Sasa hawa ni watu waliopita kwenye level mbalimbali.
wala jani lake.
Na kutajia wewe kwa sababu wewe ukiingia kazini hunaga muda wa kuwaza. Ndio maana nakwambia, lakini kwa mtu ambaye anakuwa amekomaa katika ukomavu, ili usiruhusu mawazo mengine kuingia, lazima uwe una uwezo wa kutafakari neno la Mungu ndani. Haleluya. I wish mtu mmoja anielewe.